Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter. BT.
Leo hii msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amepata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari nchini Tanzania kuhusiana na masuala kadha wa kadha. Na kikubwa ni kwamba Msigwa ametoa maelezo kuhusiana na mkataba wa bandari. Bado kuna sintofahamu kuhusiana na mkataba au makubaliano. Unajua tulizungumza jana pia hapa ukapata nafasi ya kumsikiliza katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Musa alizungumza mengi kweli kweli na akasema ya kwamba watu wanachanganya, watu wanapotosha. Sasa leo hii ni zamu ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa maelezo ya msemaji wa mkuu wa serikali Gerson Msigwa, anasema bandari haijabinafsishwa na wanataka kuliweka sawa hilo. Kwa maana yake ni kwamba ukisema kubinafsisha ni sawa na kuuza. Bandari haijabinafsishwa, bandari haijauzwa. Serikali inataka kushirikiana na sekta binafsi. Huyu ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, na ameongeza kuwa bado mkataba hujasainiwa. Kinachoendelea ni makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na Dubai. Hivyo utakapokamilika Watanzania watajulishwa. Baada ya kauli hiyo, wengi wanajiuliza na kuhoji kuhusiana na makubaliano hayo, wakisema ya kwamba kama mkataba haujasainiwa ni makubaliano, bunge lilikuwa likijadili nini? Hilo ni swali ambalo tunajiuliza kwa sababu mimi sio Msigwa. Basi tupate nafasi ya kumsikiliza hapa. Nafikiri atatolewa ufafanuzi pia kuhusiana na hili pia. Atatolewa ufafanuzi kuhusiana na bandari kubinafsishwa. Ikoje hii?
Bandari haijabinafsishwa. Serikali inataka kushirikiana na sekta binafsi kuendesha bandari, na mikataba na watakaoendesha bado haijasainiwa. Sasa hivi tuna makubaliano tu ya serikali na serikali, serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, kwamba tutashirikiana kuendesha bandari. Mambo mengine yote ndio kwanza sasa hivi wataalamu wako mezani, akiwemo mkurugenzi mkuu, manake naye ni mdau anahusika. Wanaanza kupanga kuandaa mikataba, itakuwaje, itakuwa ya muda gani, itagharimu shingapi, tunakwenda kushirikiana na sekta binafsi sehemu gani. Achaneni na hayo maneno ya kwamba bandari zote zimetolewa, zimeuzwa, sijui hiki na hiki, bandari mpaka nchi kavu, sijui nchi imefanyeje. Maneno hayo wacheni waseme, lakini bandari hakuna iliyouzwa. Hata huo uwekezaji mpaka sasa nchi yetu bado hatujafunga mkataba wowote wa utekelezaji wa mradi wa uendeshaji wa bandari mpaka sasa bado. Sawa. Kwa hiyo wataalamu watakapokamilisha hayo majadiliano, tuangalie maslahi yetu yako wapi, maoni yanayotolewa na Watanzania kwamba tunataka iwe ya muda gani, iwe ya muda gani, yatazingatiwa. Tutakapokamilisha Watanzania tutawaambia sasa tumekubaliana kushirikiana na kampuni fulani kuendesha bandari fulani, ama tumekubaliana na kampuni fulani kuendesha gati fulani kwa shughuli fulani, ama tumekubaliana na kampuni fulani kuweka mifumo hii na hii na itakuwa kwa muda gani. Haya yote mpaka sasa bado hayajafanyika. Kwa hiyo wanaosema waacheni waseme, lakini Watanzania lichukueni hili. Hakuna bandari iliyobinafsishwa, hatutabinafsisha bandari, hatuuzi bandari, hakuna bandari iliyoko sokoni kutoka Tanzania. Tunachoshirikiana tu na wawekezaji tuweze kuongeza ufanisi wa bandari zetu, na serikali yenu iko macho muda wote kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa.
BT Busy Traffic.
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kupitia BT Busy Traffic ya Mega FM, the number one hit station Arusha. Mmesikia ya kwamba bandari haijauzwa, bandari haijabinafsishwa. Kuna watu pia ambao wanajiuliza kwa sababu Msigwa pia amezungumza ya kwamba ni makubaliano ambayo yanaendelea kati ya serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Dubai. Dubai kuna serikali ndugu yangu, kwa sababu tunajua ya kwamba ni Jamhuri ya Muungano wa Falme za Kiarabu. Lakini kama ilivyo Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, tuna ndugu zetu kutokea Zanzibar. Kuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, si ndio hivyo? Basi kama kuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hata Dubai kuna serikali pia. Kwa wale ambao walikuwa na confuse hapo katikati, tuelewane vizuri pia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo yatakapokuwa sawa tutafahamishwa kwamba ni kitu gani hicho ambacho kimefanyika na hayo makubaliano yanahusu nini zaidi na zaidi, ambayo nafikiri ni makubaliano kwa sababu hayajatiliwa saini. Yakitiliwa saini ndio inakuwa mkataba sasa. Ijapokuwa makubaliano ni pati ya mkataba pia.
Kwa sababu kama hamna makubaliano hakuna mkataba pia. Umeona? Shughuli ni mrefu kweli kweli. Kwa hiyo kitakachoendelea kujiri tutaendelea kukufahamisha zaidi na zaidi, na tunajaribu kuhakikisha kwamba hamna lolote ambalo linakupita. Time ndio hivyo imekimbia, tayari tumeingia kwenye lisaa la pili la BT Busy Traffic. Nilikwambia nitakudokeza kidogo kuhusiana na bwawa la Nyerere, limefikia asilimia 90 na litakamilika mwezi wa 6 mwakani, lakini huenda pia likatatua changamoto ya umeme. Kwa wewe ambao unanisikiliza, ambapo inawezekana nyumbani kwenu hamna umeme, ndugu yangu, kwa mujibu wa ripoti zinavyosema serikalini ni kwamba umeme utakuwepo sasa. Yani kila nyumba huenda tukawa na umeme baada ya kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la Nyerere.
Mradi wa Mwalimu Nyerere kama mtakumbuka, mwaka uliopita ulikuwa kwenye asilimia 40 na kitu au 30 na kitu. Sasa hivi uko asilimia 90 ya utekelezaji. Sasa kufika asilimia 90 kwa kipindi hiki ni mafanikio makubwa sana, na tumebakisha asilimia 10, na Mwenyezi Mungu akipenda Juni mwaka 24 tutawasha umeme pale. Sasa huu mradi kwa nini ni muhimu sana? Mradi wa Mwalimu Nyerere unatumia zaidi ya dola bilioni 3.5. Ni fedha nyingi zaidi ya mradi wowote ulishawahi kuwa umefanyika. Na umeme huu ukipatikana, ndio maana hata kwenye hotuba za Mheshimiwa Rais alisema mwaka 2025 tunategemea mambo mengi yatakuwa yamepoa ya umeme, sababu umeme huu ukipatikana tutakuwa na umeme wa kutosha kwa hata tukiunga nyumba zote Tanzania.
BT Busy Traffic. Traffic.